Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch, mwanamke mrembo kabisa kutoka pale nchini Kenya ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz. Sasa unaambiwa kwamba alitabiri mengi. Ukipitia katika zile quote ambazo amekuwa akiziweka katika social media, kwa mfano kwenye Twitter, kwenye Instagram na kwingineko, tunaona zilikuwa zinamaanisha maana fulani hivi, na unaambiwa kabisa kwamba wakati waja, au si utabiri umetimia na kila kitu kilichokuwa kimetabiriwa basi kimeweza kutimia. Sasa unaambiwa kwamba wengine walikuwa wanaona pengine Zuchu labda amemteka Diamond, lakini unaambiwa kwamba nyuma ya pazia ni kama Tanasha alitabiri kwamba kama Israel, au sio, kwamba kama Israel kwamba unaweza kufanya mambo lakini jua kabisa kwamba yatakayokuja kukutokea ni kweli. Sasa kwa jinsi ambavyo Tanasha alivyotendwa na Diamond, alitabiri makubwa sana. Alitabiri makubwa sana na alitabiri kabisa kwamba huyu ambaye ameingia sasa hivi kwenye ile nyumba ni kama kazi anayo. Kazi anayo kwelikweli, kwa sababu familia ina vitu vingi ambavyo kiukweli sio vizuri na wala sio vya kuhadithia. Na alisema kabisa kwamba atakuja kuzungumza ukweli wa mambo ambayo yanaendelea ambayo yanamuhusu, lakini pia alimtokea kupitia muziki, au sio? Na alisema kabisa kwamba utajua maumivu yake kupitia muziki wake. Sasa kwa kuwa sasa hivi Zuchu anakula bata, anakula bata kwa namna moja ama nyingine, ana enjoy life pamoja na familia nzima ya WCB. Ile unaambiwa nyuma ya pazia bwana, ni kama alitabiriwa kabisa kwamba na Tanasha kwamba atakuja kupigwa chini, atakuja kupigwa chini na Diamond, kwa sababu hajui Diamond ni mtu wa aina gani, au sio? Wengi wanamuona Diamond pengine ni mtu mwema, lakini nyuma ya pazia aliweza kumfanyia jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Tanasha limempa funzo kubwa sana na wala hatamani kabisa kurudi. Na unakumbuka mara ya mwisho alivyoitwa na Diamond alifika kweli, na alivyotua kwa Diamond kwa bahati mbaya hakuweza kulala chumba kimoja. Hakuweza kulala chumba kimoja na Diamond, na baada ya hapo tunaona aliweza kuelekea kule hotelini, aliweza kuelekea kule hotelini na kumwacha enjoy pamoja na familia yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hakutaka kabisa kurudia matapishi ya zamani, na ametabiri kabisa kwamba Zuchu sasa hivi yupo katika wakati mgumu, kwa sababu tunaona promotion tayari imeshaisha. Kwa namna moja ama nyingine, baada ya promotion kuisha, tunaona Diamond akapaa zake na kuelekea kule nchini Uingereza, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz tayari ashamaliza kazi yake, kwa namna moja ama nyingine, ameshamaliza kilichokuwa kinatakiwa kufanyika. Tunaona ameelekea kule nchini Uingereza na kuendelea na shughuli zake nyingine za kimuziki, lakini sasa unaambiwa kabisa kwamba Diamond ni kama amempiga chini Zuchu, au sio? Ngoja nikukumbushe kuna tukio moja ambalo Tanasha alifanyiwa pale Element. Kama unakumbukumbu vizuri, Diamond alimuita Tanasha kutokea pale Kenya, na baada ya kumuita Tanasha kutokea pale Kenya, ni kama alimpeleka pale Element na watu walitegemea pengine kuna tukio litakuja kufanyika, lakini kilichokuja kutokea bwana ni kwamba Tanasha alitamani kumkisi Diamond, afu mwisho wa siku hakuna kilichokuja kutokea, au sio? Hakuna kilichokuja kutokea, na tunaona kabisa kwamba Diamond alimtumia Tanasha kama kiki tu na wala hakuendelea tena na sakata hilo zima, au sio? Na kwa jinsi tunavyoona tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz alimtumia Tanasha kwa kiki hivyo hivyo, na hata Mwijaku akamwambia kabisa kwamba Tanasha, unachokifanya sio kizuri. Sio kizuri kwa sababu kwenda kwa Mwambino afu mwisho wa siku wanakutumia kama kiki ni jambo ambalo sio zuri, maana halipendezi hata kidogo, na ni jambo ambalo wengi hawakuamini kwamba Tanasha angefanyiwa vile na Diamond, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine, tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa hamaanishi pengine yupo karibu na Tanasha, au sio? Na yeye alikuwa tu anataka kumtumia kama kiki, na kwa mara zote wengi walitegemea pengine kuna jambo zito ambalo litakuja kutokea. Lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo tena, mambo yakawa ni magumu, na baada ya hapo kila mtu akaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo Diamond ni kama sasa hivi anapromote zaidi kazi zake za kimuziki na wala haingilii kabisa katika masuala ya mahusiano. Mahusiano kwa mara nyingine tena Diamond kama anayakwepa, au sio? Kamkataa kabisa, Tanasha na Zuchu. Alimkataa kwa sababu Zuchu bwana ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani kabisa. Wengi walikuwa wanaona kabisa kwamba Zuchu ameingia katika mtego ambao alikuwa labda pengine hajui. Tunaona tunaambiwa, mimi nakukumbusha tu. Nakukumbusha kipindi ambacho Zuchu alikuwa amefanya show yake ya Superwoman pale Mlimani City, Mama Dangote unaambiwa hakuingia kwenye hiyo show, bali alisubiria mpaka Tanasha amalize, na baada ya Tanasha kumaliza ndio akaweza kuingia. Unaona, alipoweza kuingia Tanasha, unaambiwa kabisa kwamba alitamani aondoke, lakini management ikamwambia bwana, huwezi kufanya hivyo kwa sababu yule ni mama mzazi wa Diamond na ni bosi wako, kwa hiyo ukiondoka basi jua umeondoka mazima, kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hicho. Inaweza kumfanya awe na matatizo kwa namna moja ama nyingine. Pengine Diamond akaterminate mkataba kwa sababu anafanya kazi kwa mkataba, kwa ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi walikuwa management ikawa imemkatalia, ikamwambia kabisa kwamba huwezi kufanya hivyo, na inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote ishaanza kuhisi pengine Tanasha pengine ni kweli kabisa kwamba yupo na Diamond na wanafanya mambo yao. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na wengi kuona kwamba pengine Diamond anaweza kuwa na Tanasha, lakini nyuma ya pazia bwana, unaambiwa bwana Diamond wala hakuwa na maanisha au sio? Lakini hakuwa na maanisha kwamba kuwa na Zuchu. Kwa hiyo ndo hivyo au sio? Na utabiri umetimia kweli kweli, na Tanasha nadhani atakuwa amefurahi, atakuwa amefurahi kwa sababu ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na watu wengi sana kupitia social media. Wengi walikuwa wanafurahi sana kuona Zuchu akipigwa chini, au sio? Lakini kingine naweza kusema kwamba tumejifunza kitu kwamba sio kile linalozungumzwa ni kweli.